Nyanza Flash, taarifa kiganjani.
Dr. Samia amefanya kazi kubwa katika mkoa wetu wa Mwanza. Dr. Samia amefanya kazi kubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo ili kuendelea kumlinda Dr. Samia ni lazima tuhakikishe kuanzia kwenye uchaguzi wa mwaka huu tunamchagulia wasaidizi wataokwenda kumsaidia hapo mwakani baada ya kumchagua kwa kishindo yeye kuwa rais wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi kingine cha miaka 5. Na yasema haya leo, ukiangalia hii Sengerema kuna mambo mengi makubwa yamefanyika chini ya serikali ya awamu ya sita. Tangu Daktari Samia ameingia madarakani mwaka 2021 mpaka mwaka 2023 Disemba, ukienda kwenye shule za awali vyumba vya madarasa vimejengwa vingi na vya kutosha ambapo watoto wetu wanakwenda kusoma, CCM oye. Lakini ukienda kwenye shule za msingi, shule za msingi mwaka 2021 hapa Sengerema kulikuwa na madarasa 932. Lakini leo tunavyozungumza mpaka kufika Disemba 2023 Sengerema kuna madarasa 1075, CCM oye. Lakini ukienda kwa upande wa sekondari kuanzia Januari 2021 hapa Sengerema kulikuwa na madarasa 421, 471. Mpaka leo tunavyozungumza Sengerema kuna madarasa ya sekondari 520, CCM oye. Ukienda sekta ya afya Sengerema mwaka 2021 Januari, Sengerema kulikuwa na vituo vya afya 40, Buchosa kulikuwa na vituo vya afya 36, jumla ni vituo vya afya 76. Leo 2024 mpaka leo tuna vituo vya afya 85, CCM oye. Kutoka vituo vya afya 76 mpaka vituo vya afya 85. Hiyo ni kazi ya serikali ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan, CCM oye. Hayo yote yamefanyika Sengerema peke yake. Bado hujagusa wilaya ya Misungwi, bado hujagusa wilaya ya Kwimba, Magu, Ukerewe, Ilemela, Nyamagana. Huo ni ndani ya mkoa wa Mwanza peke yake. Miradi ya maendeleo ambayo imefanywa na Dr. Samia ni mingi, ni mingi, ni mingi. Lakini ukienda sekta ya maji, leo hapa Sengerema Nyamahona kuna mradi wa maji, uongo kweli? Kamisa kuna mradi wa maji, uongo kweli? Kule Buchosa Nyanzenda kuna mradi wa maji, uongo kweli? Hiyo yote ni kazi ya Dr. Samia. Lakini ukienda kwenye sekta ya umeme, mwaka 2021 Sengerema kulikuwa na vijiji 84 peke yake vilivyounganishwa na umeme. Leo ukizungumza mwaka 2024 vijiji 146, zaidi ya vijiji 62 ndani ya miaka mitatu. Mama wa watu wamefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba wananchi wanapata nishati ya umeme, CCM oye. Na yasema haya kuwaambia kwamba hizi ni kazi ambazo Dr. Samia amezifanya katika kipindi cha miaka mitatu. Nina imani mwakani atakuwa mgombea wetu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na katika nchi hii tunavyoongea mpaka sasa, sio ndani ya CCM na sio nje ya CCM, hakuna Mtanzania mwenye sifa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zaidi ya Dr. Samia Suluhu Hassan, CCM oye. Ndugu zangu, naomba niwakumbushe kitu. Limetokea kundi la watu, viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wakiongozwa na makamu mwenyekiti, nimuite sijui ni mzee wangu, sijui ni kaka, sijui nimuite nani, Msela. Haya, yakiongozwa na Msela Tundu Antipas Lissu, amepita katika maeneo mbalimbali nchi hii, anasema Dr. Samia hana sifa na hadhi ya kuwa rais wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu ni Mzanzibari. Amekuja na sera za kibaguzi, amekuja na sera za kichochezi, amekuja na sera za kutengeneza matabaka katika nchi hii. Hoja hizi tuzikatae. Na kwa nini tuzikatae? Naomba niwakumbushe, mkitoka hapa nendeni mkafuatilie, na kama nasema uongo, kama kuna mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema popote alipokaa aje hapa anisaishe. Mwaka 2018 mkoa wa Dar es Salaam, jimbo la Kinondoni, kulikuwa na mbunge ambaye katika uchaguzi wa mwaka 2015 alichaguliwa kupitia tiketi ya Chama cha Wananchi CUF, CCM oye. Mnaukumbuka Ukawa jamani? Mnaukumbuka Ukawa? Ukawa ulimteua mtu mmoja anaitwa Maulid Mtulia. Mtulia akaenda Kinondoni kwa tiketi ya Ukawa ambao ulikuwa ni ushirikiano wa Chadema, NCCR na CUF. Mnakumbuka hiyo story? Wakaenda.
Akamchagua Mtulia kuwa mbunge wa Kinondoni. Baada ya miaka mitatu, mwaka 2018, Mtulia akasema hapana, nataka niende Chama cha Mapinduzi. Akajiuzulu ubunge, akajiunga na CCM. Baada ya kujiunga na CCM, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ikatangaza uchaguzi wa marudio katika jimbo la Kinondoni. Uchaguzi ule, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kama wapo viongozi popote walipo, wakanushe, wakamteua ndugu Salum Mwalimu kuwa mgombea wa ubunge katika jimbo la Kinondoni. Salum Mwalimu ni Mzanzibari anayetoka Zanzibar. Leo Lissu anapita anasema Dr. Samia anakuwa rais Tanzania bara, maslahi ya Tanzania yanasimamiwa na nani? Sasa siku Lissu akija hapa tena mumuulize, 2018 yeye akiwa kwenye kamati kuu, Mbowe akiwa kamati kuu, Pambalo akiwa kamati kuu, wakati wanamteua ndugu Salum Mwalimu Mzanzibari kwenda kuwa kiongozi Kinondoni, kwenda kuwa mbunge Kinondoni, kama alivyokuwa tabasamu hapa. Je, huyu Salum Mwalimu Mzanzibari huyu alikuwa anakwenda kusimamia maslahi ya nani? CCM oye! Lakini nataka niwakumbushe kitu kimoja. Ni kwa nini Chama cha Mapinduzi hakuna mtu yote aliyetokea kipindi kile na kuanza kumkataa Salum Mwalimu kwamba hana haki ya kuwa kiongozi? Ukisoma katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukisoma katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 67 inatoa haki kwa raia yoyote ambaye ametimiza umri wa miaka 21 na anayejua kusoma na kuandika aidha Kiingereza au Kiswahili kugombea nafasi ya ubunge katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini cha pili, Chama cha Mapinduzi tunaamini katika usawa. Tunaamini binadamu wote ni sawa na tunaamini kila mwananchi ana haki sawa ndani ya ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndiyo maana katika uchaguzi ule hakuna mwanachama yoyote wa Chama cha Mapinduzi aliyejitokeza na kwenda kuweka pingamizi dhidi ya Salum Mwalimu, kwa sababu tuliamini ni Mtanzania mwenzetu. CCM oye! Kama ambavyo Chadema waliona inafaa kwa Salum Mwalimu kuwa mbunge wa Kinondoni kwa wakati ule kabla wananchi hawajamkataa, basi na sisi wana CCM kupitia katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 37(5) imempa mamlaka Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CCM oye!